Ndugu yangu bibi.
Mambo ya Nesia hayo.
Na wakati huo tulikuwa tunamuita Shishi wa Njombe.
Kipindi hicho alafu kipindi hicho sasa akiwa kwa mara ya kwanza nimemuona akiimba akifanya hii shughuli zake hizi za usanii. Alikuwa akiimba Nesia, alikuwa anavaa gauni. Yaani ukimwangalia hivi unasema huyu kweli ni mtoto wa wenyewe wa Njombe. Yaani alikuwa haangalii hilo kwamba sijui watu mara wamevaa kama wasanii, mara avae nguo ambazo ukimuona kweli toka kule unasema huyu atakuwa, lakini yeye ukikutana naye alikuwa kumgundua ni kazi.
Na hata akipanda jukwaani si ulikuwa unaona shughuli yake.
Kapiga gauni lake vizuri.
Sasa kitu ambacho kilikuwa cha kwanza kabisa ni kuulize, kwanza mwenyewe hata kutarajia kama nitacheza ngoma yako hapa.
Sahihi kabisa.
Vipi ndugu yangu, mziki sasa hivi namna gani?
Mziki nipumzika, lakini nadhani nitarudi.
Utarudi.
Ndio, nitarudi.
Utarudi. Ukirudi utafurahi sana tena, natamani jui unarudi vipi.
Nitarudi.
Narudi
Kwa sababu kitambo kidogo hivi.
Nitarudi.
Mwaka wa mwisho kuacha ilikuwa mwaka gani?
Rasmi kabisa 2016.
muda mrefu.
2016. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo miaka kadhaa ijayo tena au jirani jirani?
Nadhani kama mwakani hivi.
Mwakani.
Unaweza ukarudi.
Panapo majaliwa.
Umeshasoma game sasa hivi, nataka nini, unajua namna gani utaingilia wapi, unachomokea wapi.
Sahihi, ndio.
Karibu sana Ufalmeni.
Asante sana.
Muda mrefu kuja hapa nafahamu, lakini leo tumekukaribisha tena.
Sahihi kabisa.
Umeniambia umesahau hata namna ya kuzungumza kwenye maiki.
Sahihi kabisa. Ni muda mrefu.
Bwana, ujio wako leo tulikuwa tunatamani sana kuzungumza na wewe machache kuhusiana na masuala ya birthday party, ikiwa na wewe ni mmoja kati ya watu ambao huwa wanafanya, na mwaka huu tunatarajia kuenjoy birthday party yako.
Ndio. Mwaka huu nitaweka mtoto.
Utaweka mtoto. Kwa nini?
Huwa natofautisha. Mwaka huu, mwaka mwingine nikiweka ya kwangu, mwaka ujao naweka mtoto. Kwa hiyo mwaka huu nitaweka mtoto.
Mwaka jana ilikuwa ya kwako.
Mwaka jana ilikuwa ya kwangu.
Sababu nini ya kufanya hivyo?
Sababu ya kusherehekea birthday party.
Yani ya kufanya leo mtoto, yani mwaka huu mtoto, mwaka unaofuata ya kwako wewe, sababu ni nini hasa?
Mtoto
Pengine mwingine anaweza kujifunza jambo jema kutoka kwako.
watu ambao huwa nasherehekea nao birthday ya kwangu au ya mtoto ni wale wale ndugu jamaa na marafiki. Alafu pia mimi na mtoto wangu tumepishana mwezi. Yeye kazaliwa tarehe 11 mwezi wa 10, mimi nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa 11. Kwa hiyo huwezi ukaweka mwezi huu birthday ya mtoto, mwezi ujao birthday yako, sababu utashindwa kunani kupanga system ya birthday watu wafurahi kiasi gani.
Ulifikiri kwamba ukisherehekea pamoja we na mtoto mkafanya, yani kwa mfano badala ya kupishana kwa mwaka mnafanya kwa pamoja kama alivyofanya juzi nani ilikuwa Diamond na
Ndio.
Yes.
mtoto wake hivyo kwa tarehe moja ya sasa nafikiria kwake kwa sababu wameshana tu mwezi.
Wao wamezaliwa tarehe 1 na mwezi mmoja.
Kwa nini msifanye au usifikirie kwamba kufanya wewe na mtoto mfanye hiyo mkajiwekea siku moja, ama iwe siku ya mtoto kwa mwaka huu, siku aliyozaliwa mtoto kwamba ni mwezi wa 10, then mwaka unaofuata mnafanya mwezi wa 11 tarehe uliozaliwa wewe.
Pamoja. Nayo ni idea nzuri, lakini sijawahi kuifikiria.
Na okay.
Alafu pia birthday zangu nyingi huwa napenda kuzifanya usiku, lakini za mtoto wanafanya mchana. Kwa hiyo nayo tena inaleta shida kidogo.
Yeah. Utaratibu wa birthday jinsi ambavyo umezoea huwa unaufanya kwa namna gani? Yaani unaalika watu wanakuja, wanaenjoy, wanakula, mna party na nini, au kuna namna huwa unawaambia watoe chochote kitu ndo waje washiriki?
Ndio. Kwa mfano niongelee mimi kwanza, na watu wengi sana ambao watu nikiongea kitu namshukuru Mwenyezi Mungu wanaitika.
Yeah.
Kwa mfano nikitangaza na birthday, unaweza kukuta watu wanaitika hata 400, 450 wanaitika.
Yeah. Bwana.
Kwa hiyo huwa inakuwa ni kazi ngumu kumwambia mtu aje hivi hivi. Kwa hiyo unaweza kumwambia toa 10,000 au 5,000, lakini hela nyingi unatoa wewe. Kwa sababu ni jambo ambalo linakuwa sasa tayari inabidi kwenda ukumbini, birthday inafanyika.
Maana ni watu wengi sana.
Wanakuwa ni wengi.
Emilia, 400 hadi mia ngapi hivyo ubaki?
450.
Wewe una nini?
400 mpaka 450. Hiyo ni
Ndio maana nimewambia mwaka huu party na mimi niangalie nina watu wangapi.
Ya kwako wewe. We.
Wa kwanza wewe Emilia, wewe ni mtu wangu. Nakupa kadi. Kwa hiyo unatengeneza kadi kabisa.
Tuna mitandao ya kijamii wataona King.
Unatengeneza kadi pia.
Yeah. Na huo unaandaa kwa muda gani? Yaani kabla ya birthday party yako?
Ni mwezi tu.
Mwezi mmoja.
Kwa mfano nataka kufanya mwezi wa 10 na ya mtoto inakuwa haina watu wengi, lakini ya kwangu inakuwa na watu wengi, na uwezi yani kuto kualika watu, kwa sababu ukialika mmoja wewe atasema mbona mimi hukunialika hivi. Na ndio maana huwa tunafanya mtindo wa kadi kwamba kila mtu aweze kushiriki, na hauwezi kusema kwamba watu wote waje tu waingie tu.
Okay.
Kwa lazima kunakuwa kuna utaratibu za birthday.
Sasa Nesia, hizo sherehe za birthday kwako. Ehe, ili hali tayari tunajua kabisa kwamba mwaka huu lazima utakuwa nayo, mwakani utakuwa nayo. Kama vile ilivyokuwa kwenye sikukuu hizi. Yaani watu wanasema mimi mtu mzima bwana, nguo kwa watoto. Kwako wewe kwenye hili pengine kuna nini ambacho huwa kinakuvutia kufanya hizo sherehe?
Cha kwanza hivi vitu nikipenda roho, lakini pia kwangu mimi sasa napenda kujielezea sana mimi, sababu mimi ndio hicho kitu nakipenda sana.
Yeah.
Ina maana kwamba mtu anaposherehekea birthday anasherehekea tarehe na mwezi ambayo ni kumbukizi ya siku ya kufanya nini? Ya kuzaliwa. Ina maana ile siku ambayo mimi nilizaliwa, kuna watu walikufa, kuna wazazi walikufa, lakini mimi nilikuwa salama na mzazi wangu alitoka salama. Ina maana ni kitu kikubwa sana kwenye akili yangu mimi. Halafu pia kinachonifanya nifanye birthday party kila mwaka, kwanza mimi naishi na watu. Kwa mfano hapo Vestina, dada nani hapa tunaishi ndani.
Yeah.
Kwa mfano labda mwezi huu natimiza mwaka mwingine, ndani ya huo mwaka nimeishi na watu. Kuna watu watakushauri hiki na hiki na hiki na hiki mpaka ukatimiza mwaka mwingine. Kwa hiyo unavyofikisha ule mwaka mmoja, ina maana kuna watu nyuma yako waliokufanya ufike hapo ulipo. Inawezekana unaweza ukafa kuto kuwasikiliza watu. Kwa hiyo napenda sasa wale watu ambao tumeshirikiana kwa namna moja au nyingine, siku ya birthday yangu mimi tushiriki kwa pamoja, tuenjoy, tufurahi, tubadilishe, kwa sababu ukija kwenye birthday zangu mimi zinakuwaga tofauti kidogo. Kuna kuwepo kuna mtu ambaye anaweza labda kama ni mfanyabiashara anaweza kaja akatoa maelezo pale kwamba ili ufanikiwe inakuwaje, unaende kwamba mle ndani ya birthday yangu hiyo hiyo bado kuna vijana wanapata fursa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu wanakuwepo watu wenye idea kitu fulani wanakielezea, tunaelewa. Watu ambao hawaelewi wanatoka hatua hii wanakuja hatua nyingine. Kwa hiyo ndani ya birthday party hiyo hiyo ya kwangu ambayo mimi nasherehekea kumbukizi yangu ya siku ya nini ya kuzaliwa, bado kuna watu wanapata idea kubwa za kuendelea kwenda na maisha, hasa vijana wenzangu.
Kwa hiyo ndani ya birthday kuna vitu huwa mnazungumza, yani nje ya kwamba leo tunakusherehekea Nesia, kuna vitu vya kimaendeleo au vya kupeana connection huwa vinazungumzwa ndani?
Vingi sana.
Oh.
Haiwi mziki tu, vinakuwepo vitu vingi.
Na shughuli ambayo zote katika zote ambazo umezifanya, kiingilio huwa mchango wa kadi namaanisha, huwa unaweka ni shingapi?
5,000 tu.
5,000. Haujawahi kuongeza wala kushusha?
Hapana.
Kama mtu hajachangia na uwezo wa kuja kusherekea, ma inakuwa kama harusi kwamba huna kadi out.
Kwa sababu watu wanakuwa ni wengi, ukiingiza watu ambao haukuwepo nao kwenye ile nani, kwenye ile listi, unakuta unapanga vyakula, vinywaji kulingana na listi. Na ndio maana huwa tunasema kwamba mtu atoe 5,000, lakini ukiingia mle ndani mtu anakula chakula zaidi ya 5,000, ushangae 10,000, 15,000.
Na okay, aha.
Kwamba ile tu kwamba ili ujue una watu wangapi, kwa sababu kusema kila mtu aje unakuta una watu 500 na ukujiandaa kwenye hilo.
Huwa unakuwa na kamati au?
Huwa tunakuwa na kamati.
Bwana we.
Inasimamia vizuri.
Inasimamia vizuri kuanzia mlangoni.
Mama kamati niwekwe.
Bettina huyo.
Mimi nikae kwenye kamati.
Uweke kwenye kamati. Kwa sababu ya kujifunza, kwa sababu umesema na wewe unataka kufanya mwakani.
Mwaka huu, mwakani mbona mbali nayo?
Hivi ni mwaka huu?
Tume nanilia huu mwezi wa 11, mimi wa 12. Kwa hiyo nitakuwa nimejifunza tayari.
Niko hapa Kings FM ufalmeni.
Mtu wangu wa kwanza kadi utaipata Emilia.
Niko hapa ufalmeni. Sasa Nesia, kwa namna ambavyo unafikiri au unafanya hayo mambo ambayo kila mwaka unafanya ni sherehe kwa ajili ya hiyo kumbukizi ya kuzaliwa kwako, umepanga mpaka kufika miaka mingapi uweke ukomo, ama mpaka Mungu atakapoamua vinginevyo?
Sawa. Ndio. Ndio. Kwa mfano mwaka jana nilifanya, mwaka huu sitaifanya, mwakani nitaifanya. Lakini kikomo, yani kikomo kabisa.
Mpaka utembee na mkongojo.
Sijajua bado. Sijajua kwa sababu pia kuna watu utasikia wanakuambia tumemiss birthday, fanya kama mwaka juzi sikufanya. Kuna watu walikuwa na miss kwa sababu mtu ana miss kwa sababu akiingia mle ndani anakutana na vitu tofauti. Na out zimekuwa ni chache sana kama kwetu huku Njombe. Kwa ukiweka birthday mtu anapata out cha kwanza, cha pili anaenda kubadilishana, yaani anaenda kubadilisha idea yake, anakwenda kukutana na watu tofauti tofauti.
Na kuna
Kwa
Okay, na hizi birthday ambazo mnazifanya, niseme kwa sababu nazungumzia kwako wewe, natamani nifahamu kwa sababu inaonekana tayari umeshafanya kwa muda mrefu.
ndio. Ndio.
Huwa zinafanyika kwa watu ninyi ambao Nesia wewe ni maarufu, unafahamika kama unavyosema, kuleta watu 400 kwenye ukumbi sio polepole.
Ndio.
Imagine nikifanya mtu kama Emilia hapa ambaye au mtu mwingine ambaye wewe unamfahamu, anaweza akafanya kama unavyofanya wewe, ama lazima uwe angalau una namna fulani unavyofahamiana na watu, yani uwe mtu wa watu.
Yaani kusherehekea siku ya kuzaliwa si lazima uwe na utajiri wa watu. Mimi nimejiongelea mimi, namshukuru Mwenyezi Mungu na utajiri wa watu.
Natamani kuona experience ya baada ya wewe, manake kuna zingine utakuwa lazima umealikwa.
Kwa hiyo sio lazima uingize watu 400 ndio usherehekee birthday yako, hapana. Unaweza kaita ndugu jamaa na marafiki wale wa karibu yako, hata akiwa watano unasherehekea birthday yako inakuwa nzuri tu.
Okay. Kila mmoja ana namna ya kwake ya kusherehekea birthday na wewe una namna yako ambayo umeichagua.
Ndio.
Umewahi kufikiria labda maana wengine wanasema hivi kuona mwaka mwingine ni neema, basi niende hata nikatoe sadaka. Wengine ndo wanaenda kuona watoto yatima, wengine wanaenda kukata keki kwa watoto wasiojiweza na nini na vitu kama hivyo. Umewahi kufikiria kufanya hivyo au umewahi kufanya hivyo?
Sijawahi. Sijawahi kufanya hivyo, lakini pia huwa mara nyingi sana huwa nawasaidia wazee, lakini si mpaka siku ya birthday yangu ifike ndo niende sijui watoto yatima au nisaidie wazee. Hapana. Wanasema wenzetu, unavotoa msaada kwa mtu unaweza ukatoa mkono huu na mkono huu usijue. Kwa ni vitu ambavyo huwa nafanya kwa wale wanaowahitaji, lakini si mpaka eti kwa ajili ya birthday nibebe watu twende tukaangalia watoto yatima tupige picha.
Picha mle nini?
Sio mambo yangu. Sio mambo yangu.
Birthday unavotoa kuna namna huwa anasema watu tunawekeza. Yaani mimi Nesia nakuja kwako umeniambia mchango ni shilingi 10,000. Ninatoa ninakuja wakati na mimi nategemea huko ya kwangu inakuja na mimi nitakuja nikutandike nayo ya maana.
Unategemea kwako.
Mchango kuna watu pia marafiki zako kati ya hao ambao huwa wanasherehekea pamoja na wewe, huwa wanakuletea labda kadi zao za birthday na wao wanafanya au namna gani?
Ndio. Wapo, lakini unatafuta namna ya kushiriki naye. Unaweza ukampa mchango, ukampa pesa na ukaenda. Kwa hiyo kama alitoa 10,000, wewe unatakiwa kutoa hata 20, 30. Kwa sababu mtu mpaka kujitoa kuja kwenye birthday yako kuenjoy na wewe ni kitu, yani ni kitu special sana.
Kuna michango inafika mpaka 50,000 ni birthday tu. Unaletewa mezani. Unajitoa.
Unajitoa, lakini pia si unajua kwamba unajitoa kulingana na mtu anajitoaje kwako. Kama ni mtu wa muhimu na anajitoa kwako, basi na wewe unajitoa.
Tenda wema nenda zako.
Hata kama hakuja tunarudi kwenye maandiko au ya Kaisari apewe Kaisari.
Hicho kitu saizi hamna. Watu wengi wanafanya kulingana, yani maisha mnasaidiana vipi tu.
Sawa, kwenye hiyo kabla Emilia hujaenda huko, kwenye hiyo 50,000 nimesema hiyo, nimetolea mfano 50,000 lakini zipo birthday ambazo zinafikisha mpaka 100,000.
Yeah.
Hiyo ni kuna usawa kwenye hiyo?
Kuna dadangu yuko Dar anafanya birthday, ana miaka 35, alifanya mwaka huu. Yeye marafiki zake wamempelekea hadi milioni 50 kwenye birthday, ni kama zawadi.
Bwana.
Sasa huwezi kujua yeye anajitoa kiasi gani. Lakini nilienda kwa sababu napenda hivyo vitu, mtu anavyoenjoy. Nilienda na nilipenda vitu. Na sio kwamba vile vya maonyesho kwamba anaonyesha anarudisha, hapana. Hivyo vitu vipo na vinafanyika sana, sema kwa sababu huku kwetu sijui watu hawajavipenda basi, lakini huko sehemu zingine watu wanafanya sana.
Kwa hiyo inategemeana na siku ambayo uko nayo wewe. Hivi vitu vinawezekana kufanyika.
Inawezekana sana na watu wanafanya.
Okay. Nesia, watu gani hasa huwa unawaalika kwenye birthday party zako? Kwa sababu kuna wengine unakuta anasema naalika jamaa na ndugu tu, yani wale washikaji kama shangazi, naweza nikasema labda ni mtoto wa mama mdogo, si nani, lakini pia marafiki. Wazazi huwa wanakuja ama watu gani huwa wanaingia?
Mimi mara nyingi sana birthday zangu huwa na enjoy na marafiki sana. Kwa sababu huwa sipendi wawepo wazazi. Wazazi tutashiriki nao kinamna yake, kwa sababu tunapokuwepo wa vijana kuna mambo mengi huwa yanatokea. Sasa unaweza ukakuta kinatokea jambo la kiujana zaidi na mzazi yuko pale, haileti picha nzuri. Kwa huwa napenda marafiki zangu wa enjoy, kwa sababu ni rika yetu. Kila kitu kinatakiwa kufanyika kwa sababu ni rika tuliopo. Kwa mzazi anapofika pale anakuta kuna vitu fulani vinafanyika, huwa wazazi hawapendi.
Hawezi kuona uhuru.
Kuna baadhi ya watu hawatafsiri vizuri suala la kuchangia kwenye birthday party. Yani imetokea mtu anataka kufanya hivyo, wengi wanakuambia bora hata ningenanilia ningetoa hata kwenye michango ya misiba huko. Hujawahi kukutana na watu kama hilo? Na kwa nini unadhani baadhi ya watu wanafikiria hivyo?
Wapo, narudi pale pale kwamba kila mtu kuna kitu anachokipenda. Mtu mwingine inafika siku ya birthday yake anakwambia hata kununua keki anaona hasara. Hiyo hela bora angefanya kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo mimi huwa simlazimishi mtu.
Yeah.
Huwa anapenda mtu awiwe yeye mwenyewe. Utakutana na watu wengine akwambia sawa nitakuja kwenye birthday yako, lakini asije. Huwezi kumchukia, unajua kwamba hivyo vitu havipo kwenye kichwa chake. Kwa hiyo tumetofautiana, yani kuna mtu anapenda hiki, huyu anapenda hiki, hivyo.
Nesia, natamani kufahamu unaalika marafiki zako, unajua kuna yule rafiki wa karibu sana anataka kupigia simu, Nesia, nikuletee zawadi gani? Una nafasi ya kuchagua zawadi, kumwambia niletee zawadi fulani.
Hapana, mimi huwa namwambia zawadi ni kitu chochote. Kwa hiyo yeye atakavyowiwa ndo alete.
Kwa sisi tunakuja na majaba pale.
Sawa tu.
Beba majaba, beba vikombe vile vya plastiki, makanga tunakubebea, tunakuletea.
Ndio.
Ila wewe Vestina tushangae sababu tushakuzoea.
Sawa sawa.
Ndo zawadi zako.
Zawadi za birthday jamani, hatuangalie.
Hatushangai.
Mimi nilikuwa nataka na shida na hapo kwenye vyakula pamoja na zawadi.
Ndio.
Vyakula huwa wanasema mara nyingi kwenye birthday party huwa ni bites bites na sio chakula kizito, mtu aje pale na tumbo lake hilo uko nyumbani ajala chochote, anakuja kutegemea pale. Lakini pia hata kwenye upande wa zawadi mtu hawezi kubeba majaba. Hujapokea majaba ndugu yangu?
Hapana.
Hawajaleta.
Hapana, lakini pia kwenye chakula nataka nikujibu. Unajua birthday huwa zinaenda kama sherehe zingine, unakuta mpaka saa 5. Halafu mtu namlisha bite. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Akitoka hapo akalale.
Akitoka hapo akalale. Haipo sawa kabisa.
Sasa ndo watu wajifunze.
Ko
Vestina. Sasa manake hapo ninachokiona kupitia Nesia ni kwamba kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa maana ya kwamba kama mchango alikuwa yani mmekubaliana kwamba okay, mchango tunachangisha 2,000. Maana yake usije ukategemea pale ukaenda kula vyakula vya hali ya juu ili hali umechangia 2,000. Ameongea hapa kwamba mtu ametoa pesa yake, anategemea akifika pale akute vitu ambavyo vinalingana na Fedha yake, si ndio?
Sasa ndo umetoa 5,000 unataka kula na nilia.
Kwa hiyo sasa 5,000 dada, si unapata wali na nani na maharage na kifinyango kimoja.
Wali. Ah.
Kwenye shughuli mbalimbali kunakuwa kuna kamati. Kama ulivyosema upande wako unakuwa na kamati yako kwa ajili ya shughuli yako.
Ndio.
Kwenye shughuli zingine unasikia mtu anakuambia bwana, ile kamati wamenipiga sana. Haujawahi kutana na issue kama hiyo?
Hivyo vitu vipo kwa sababu pia unawaweka anakuwa na tamaa. Ehe. Lakini unakuwa unajifunza kupitia makosa. Ukiona umewaweka kipindi hichi wamefanya mambo ya ovyo, kwa sababu tayari kwenye kamati wakishakuja kuharibu wanakuharibia watu wako.
Mm.
Kwa sababu na pia katika maisha yoyote unaoyafanya ukiwa na watu ndio utajiri wako.
Mm.
Kitamani wale watu waweke waje kukuletea pesa, inawezekana wakupe furaha, inawezekana. Kwa sasa chunga sana watu wako wapate huduma nzuri kama umewaita sehemu yoyote.
Mm.
Ukiona wanafanya hivyo, kuna mwaka ushaitokea, lakini mimi nikaamua mimi mwenyewe kuchangisha michango, nikawaita mwisho wa shughuli kwamba jamani, naombeni mnisaidie.
Mm.
Wewe utakaa kitengo hiki, wewe utakaa kitengo hiki, wewe kaa kitengo hichi, hela ninazo.
Hela uko nazo hapo.
Nitaagiza mwenyewe vinywaji. Haya vinywaji, wewe utashikilia vinywaji, wewe kachukue tu vinywaji, nishalipia hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo unakuta watu wana enjoy. Hata siku nyingine kusema mimi Nesia na shughuli, wanakuja mbio kwa sababu vitu wanavyokuja pale wanakuta umewafanyia vitu vizuri.